Diamond ameplay part kubwa sana ya maisha yako, umekuwa unamtaja kila kukicha and umechora tattoo. Kwa nini? Afu Diamond ana picha nyingi sana, kwa nini hiyo ya Diamond? Yaani kwa nini picha hiyo?
Hii nimechora kwa Diamond, picha anaipenda sana. Nadhani hivyo sio kuiona vizuri. Yeah. Hii ni Diamond ambayo naipenda sana. Sasa nikaona nichore hii kuonesha upendo wangu kwake. Maana sina cha kumlipa kwa vitu alivyofanya kwangu. So ni mtu mzuri. Tuenda location alikuwa ni mkarimu sana kwangu. Yaani ile sio mtu ambaye anajigamba ni anavimba hivi, hakuwa hivyo. Ni mtu ambaye yuko poa sana. Nikaona kwa nini nisifanye kitu kama hichi? Na sio kuishia pale kwenye nani, kwenye video. Nimeenda pale Wasafi. Aliniombea kazi kwa watu, kwa wasanii wakubwa. Bwana mchukueni msanii mzuri, yuko vizuri, mchukueni msapoteni, kama mmeona vipaji ndio hivyo hapo. Kwa ile kwangu mimi ile ni hela sana kwangu. Mpaka leo hata mimi naishi na kula. Kila nikila niko ajili ya Diamond. Kwa hiyo sitaacha kumuongelea kila siku.
Kabla ya kutaka kujua ni wasanii gani ambao Diamond alikwenda kukutambulisha as kipaji kipya hiki hapa, kulikuwa kuna ile issue ya Johari anataka kufanya kazi na wewe, imekuwaje?
Sawa, issue ya Johari, sawa atafanya kazi na mimi, lakini mimi kuna muda nikawa niko busy, kuna mambo mengi nilikuwa nafuatilia pia mimi mwenyewe binafsi na mambo ya familia. Kwa hiyo nikawa busy. Hata hivyo anashuti. Ila hata nikitaka kwenda kesho mimi Johari panaweza nikaenda nikafanya kazi. Lakini sana nataka nifanye kwanza na mimi ya kwangu mimi mwenyewe. Ila kwa Johari ndio ilikuwa hivyo, nilikuwa busy tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo tukaishia hapo tukafanya kazi, lakini alinipokea vizuri sana.
Unaonekana una ndoto kubwa sana ya vitu vyako. Hii ni mara pili kama mara tatu unatamka vitu vyako. Diamond anajua kuhusiana na hii kitu chako ambacho anataka kukianzisha, production.
Ya, nadhani atakuwa anasikia, maana sijapata muda kuongea naye, naye alikuwa hayupo. Kwa hiyo yani kupitia kipindi hiki tunapoongea hapa atakuwa anasikia.
Unafanya modeling pia.
Yeah.
Kuna movie nyingi sana ambazo zimekuwa zinafanyika sasa hivi. Kuna series, kuna movie kama movie. Haujapata deal yoyote baada ya pale?
So nilifanya, kuna kazi nilifanya nani mara Samrisho, sema hiyo imepelekwa Azam. Ila tulifanya demo. Pia Azam alinitaka kuwa nifanye kazi naye. Kwa hiyo kazi tutashuti. So majuzi alinipigia simu, mdogo wangu vumilia kidogo, tutaenda kushuti kazi imepokelewa. Kwa hiyo tulifanya naye huyo hapo, na kuna kazi nyingine nitamsilia pia nitoka kushuti juzi tu hapo. Kwa hiyo kazi zipo pia naye itapelekwa Azam.
Umechora tattoo ya Diamond. Mimi wanasemaga kwamba tattoo ukichora wakati wa kufuta zinauma sana. Hivi wakati wa kuchora pia sasa zinauma?
Sio sana.
Wewe hujaumia.
Kidogo kwa vile napenda huyu mtu nikavumilia. Unajua lazima uvumilie, kitu unakipenda unavumilia.
Umetumia muda gani kuichora hiyo?
Ya, siku mbili tu.
Siku mbili. Nani alikuchora?
Ya, kuna ni nani? Kuna mshikaji mmoja ndio alinichora tattoo, lakini aliunganishwa na mtu ambaye ni rafiki yangu mimi. Alimpigia simu, bwana kuna Zuwena anataka kuchora tattoo ya Diamond. Akamwambia poa, mimi naweza, niko fresh. Kwa hiyo rafiki yangu akamleta pale nyumbani ndio akanichora.
Wakati anachora hiyo tattoo alikuwa anaangalia picha mfanano wa hiyo ama alikuwa anatoa kichwani wakati anaichora?
Ya, unajua kwa kuwa hii picha ya Diamond anaipenda. Kwa hiyo nilimuonyesha nataka hii hapa. Kwa hiyo nilimuonyesha ile picha.
Okay.
Kwa hiyo aliangalia picha zile kama amechora.
Kwa hiyo aliangalia tu mara moja pap, alafu akageuka kuchora mwanzo mwisho.
Yes.
Comment za watu unapitiaga comment?
Nikiwa na muda mara chache sana huwa napitia.
Baada ya kuchora hiyo tattoo ya Diamond ulipita kwenye comment section yako?
Niliangalia tu ya niliyofanya ile ya Wasafi. Ya, niliangalia tu ile, so niliongea kwa jini, niliongea mwenyewe kipindi nilikuwa nimefanya nimerekodi pale, nikawa nimetuma kwa Wasafi wakawa wameongelea. Tunajua sio wote watakupenda watu wote. Lazima wengine watasema amechora tattoo hii, Diamond ampe nyumba, akachora sio huyu anafikiria sio atapata sio nini. Mimi sio hivyo. Mimi kama hela kashanipa. Mimi naingiza hela, kila mwezi napata hela. Kwa hiyo napata hela hata kama ikiwa kidogo, lakini naridhika nacho.
Kila mwezi unapata hela kutoka kwa Diamond au kwenye vyanzo vingine?
Kwa hiyo vyanzo vingine. Yeah, so unajua kwa ajili ya Diamond napata hela. Ingekuwa sina jina hili au singefanya video na Diamond nisingepata hela. Ila yote ni kwa sababu yake. Napata meneja ambaye ananilipa mshahara mimi kila mwezi ni kwa ajili ya Diamond. Yeah.
Baada ya kukutana na Diamond, ulivyoenda kwenye ofisi yake mpaka hapo ushakutana naye?
Yeah, tuliwasiliana tu, siku tuliongea naye tu, sijakutana naye ila Kuonana naye virefu sijaonana naye tena.
Ndio mara yako ya kwanza kuchora tattoo?
Ni mara yangu ya kwanza na sina tattoo nyingine yoyote.
Lakini ikitokea kitu ambacho kikakufurahisha utachora pia?
Ah, no, sidhani. Sijui, siwezi kusema sitachora lakini sitegemei kama nitachora, sina uhakika.
Yaani kwa tuseme kwamba hiyo tattoo ya Diamond ndio ya mwanzo na ya mwisho.
Sijasema ya mwanzo na ya mwisho, huwezi jua maana wanasemaga wanaweza karudia lakini sidhani. Ikitokea sidhani lakini sina uhakika sana maana nakwambia nitachora au sitachora.
Hiyo haifutiki au ni zile za kufutika?
Hata itafuta unafuta tu. Unaweza kufuta, unavumilia maumivu, unavumilia, unataka kutoa, unataka kutoa na unaitoa.
Siku ukihitaji kuitoa unaitoa.
Inatoka, watu wanafuta.
Ukitaka kuitoa utaitoa. Muda ukifika utaitoa.
Sidhani kama utaitoa lakini nasema kama mtu anataka kufuta hii inafutika. Ila mimi sifikirii kuifuta. Yeah, kwa kuwa nimechora hii tattoo Diamond kama ni kaka kwangu. Yaani nichukulia hivyo. Unajua angewachukua basi wataachana tu, mimi sio mpenzi. Wewe ni yani kama yani mimi niseme kitu gani utaelewa. Kwa hiyo ingekuwa ni mpenzi wangu labda nimechora tattoo tumegombana naifuta, lakini hiyo sio. Yule kama ni kaka kwangu, mtu aliyesupport kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kwa kama shukrani kwangu, na hivyo nipokea, kwa nifanye kitu kama hichi.
Unaonekana sio muoga, niko sawa.
Yeah, mimi siogopagi yani, so hata nikiingia jeshini yani hivyo siogopi. Sasa niogope mimi sio kibaka.
Ukiachana na uigizaji, masuala ya umodo, kitu gani kingine unakifanya?
Kuchana na uigizaji, models, so
Ama unaweza kukifanya?
kuimba
Kweli kidogo.
gospel.
Hebu tuimbie kidogo.
Sasa siko vizuri, nitakuimbia siku nyingine. Sawa.
Hivi hatutakujaji kwa namna hiyo, kidogo tu ili watu waone kwamba kweli Zuwena anaweza kufanya vitu vingi. Hata mtu akitokea kwamba yo mimi na kitu changu hiki hapa, basi Zuwena anaweza. Ni hata kama hujamuonesha, lakini ujasiri wako unaweza kukupelekea ukapata chance nyingine.
Oh. Sasa wewe anaona aibu.
Okay, una plan ya kuwa na production yako kubwa, si ndio? Nani ambaye unamwangalia unasema like kwa jinsi anavyofanya yeye, na mimi pia nataka nije nifike stage kama ile ili niweze kunyanyua baadhi ya watu ambao wako chini kama nilivyonyanyuliwa mimi.
Ramata.
Okay.
Namkubali sana Ramata, yuko vizuri sana. Kwa hiyo nishafanyaga kazi pale kwa Ramata, nishaenda ni shoot, tunajua kipindi hicho huko yuko vizuri. Na yani production yake ni kubwa, sio ni ndogo, iko ni kubwa, afu wanafanya vizuri sana. Kama unaona Jua Kali, kafanya kazi zake nzuri zenye ubora sana, ziko poa. Kwa hiyo nataka hiyo kama hivyo Ramata.
Ukiacha gospel pia bongo flavor?
Ndio najifunza funza humo. Nataka niimbe bongo flava kidogo.
Unajifunza bongo flavor?
Chana mimi.
Wow, unapenda rap. Nani anakuvutia?
Kuna mtu ambaye yupo ananiandikia.
Ambaye anakuvutia akifanya mziki wa rap, kumsikiliza, unapenda flow kama za kwake?
Napenda Nay.
Nay wa Mitego. Wa kike.
Wa kike nani? Nani anaitwa? Je, nini? Kuna dada moja hivi. Just
Ana kuimba
nani?
jaribu kuimba alafu utakumbuka na anafanya.
Au tu, au acha tu. Huyo tu mmoja.
Rosa Ree.
Ya Rosa Ree.
Kwa nini Rosa Ree? Alafu juzi pia aliposti akionyesha kwamba analia, akisema kwamba hayuko sawa, then tumeona project yake. Wewe ukiona kitu kama kile kwa mtu ambaye labda unamfuatilia ama mwanamke mwenzio whatever, akiongea, wewe ni msanii pia, mnakuwa mnapitia mambo mengi sana, sio yote mnakuwa mnayaleta kwenye jamii wakawaelewa, mengine mnakufa nayo. Rosa Ree alikuja, as long as ilikuwa ni project, lakini ina uhalisia ndani yake kuelezea machungu ambayo anakuwa anayapitia, maumivu, lakini anashindwa kusema. Ulivyoona wewe ulitafsiri vipi kama ikija kukutokea na wewe?
Hivyo vitu vipo. Unajua mtu anaweza kapitia maumivu fulani hivi, lakini pa kwenda kutoa zile hisia zake ili hata apunguze yale maumivu anakosa. Kwa kipata sehemu kama hiyo, mtu ataona kama fanya kiki sio nini, sometimes inakuwa ile ni kweli. Kwa hiyo kama anashusha ile hasira yake fulani, unajua watu tunapitia mambo mabaya kwenye mambo ya tamthilia ya sanaa, unapitia maumivu mengi kwenye location, umeenda kushuti, mambo yanakuwa ni mengi ya kimaisha. Kwa hiyo mimi niliona ni kweli, so nijisikia vibaya. Unajua mtu anapojisikia analia, unajua maumivu yake mengine alichoumizwa anajua yeye ndani yake. So hawezi kuongea kila kitu. Unajua? Kwa Kwa hiyo mimi ilinigusa kipande wangu, lakini Rosa Ree ni mtu sana ambaye anapambana sana na anajua kwanza.
Una plani za kumshirikisha huko mbele ukija kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kabisa, inshallah natamani iwe hivyo sana niwe naye.
Mbona inshallah yako ya kinafiki sana umeitoa?
Sasa wewe ndio unasema unafiki. Wewe ndio unataka unafiki.
Yaani kwa nini inshallah, kwa nini?
Ah, inshallah tuombe Mungu, unajua majaliwa uzima.
Okay. Unasikiliza muziki ya aina gani Zuwena?
Yeah, mimi napenda michano sana na kuna kaka wanaimba zile R&B zile. Sio sana kidogo. So napenda sana hivyo, ila sana sana ananivutia sana Tanzania hapa. Anaimba. Afu anajua yaani anajua kujitafuta huku na huku. Mwamba mmoja huyo hapa.
Diamond.
Diamond.
Kabisa. Wako wengi kina Harmonize.
Wako wengi, iko Vanny Boy, Van Mbosso, Mwindi wa Kusini. Ya, hivyo na wa kike labda niseme tu Zuchu, Nandy. Ila sana sana napenda sana nani Diamond.
Baada ya kuwa kutokea kwenye video ya Diamond, hakuna msanii mwingine amekuapproach kutokea kwenye video yake?
Ya, wapo na wengine tu nadhani nitaona tu, vingine ni kwa surprise. Ya, kuna mmoja anatoka hapo tu nchi hapo jirani hapo.
Kenya.
Ya, yuko hapo.
Kenya au ni mimi Kenya anaitwa
So niseme hicho kitu ila tu mtaona, yani sio muda mrefu tutaanza kushutia hapa Dar es Salaam, tukashutia hapo tu.
anaimba au anachana? Anaimba.
Ya, anaimba.
Unalipwa.
Ya, ni shuti bure, sadaka.
Kufanya kazi na wewe bei gani wakulipa?
Unajua ni makubaliano na mtu eh. Huwezi kuongea hapa tu hivi afu unajua unalinda. Yaani mtu akija tutaongea. Tukielewana tutafanya kazi. Yeah. Kwa hiyo kusema tu nataka bei gani hivi mtu angine ataogopa. Kwa hiyo mimi hamna, sio gharama, ni kawaida tu. Tunaongea, tukielewana tutafanya kazi basi. Unajua maisha, mwingine anacho kikubwa, mwingine ana kidogo, kwa hiyo kunasaidiana.
Kwa nini Diamond alikulipa bei gani?
Mpaka nishasahau, nishaisha sasa.
Kama milioni ngapi? 5.
Milioni 5? Mbona mshushia hivyo wewe?
Kumbushe milioni 10 au ilikuwa milioni 17.
17.
Kwa hiyo hao wengine wako juu ya milioni 17. Ama atakayekuja kufanya kazi na wewe hata akiwa chini ya Diamond pale sawa.
Unajua Diamond huwezi kufanyisha na watu wengine. So hata kama ana hela, kama mtu atakuwa na hela kama hiyo ni sawa, atanilipa, lakini tutaongea. So mtu asiogope. Tunaongea, tunafanya kazi. Nadhani wasanii wanajua. Au wanaimba muziki sio nini, wanaelewa. So tunakaa tunaongea nini, tunafanya kazi tunafanya. Kwa hiyo wasiogope.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye swala la Rosa Ree. Wewe ukiumia una release vipi maumivu yako, unayatoaje maumivu yako ili yaishe?
Nikiumia mimi na yaani nitajifungia tu ndani nilie hivi. Ili kidogo napunguza machungu. Au nipate mtu niongee naye nimwambie hisia zangu ambaye najua huyu namwamini, mtu wangu wa karibu, hata nikiongea naye. Hata unajua mtu ungeweza kuongea naye hapa, anakupeleka huko, anapeleka huko. Upate mtu ambaye namwamini, nitaongea naye, yaani hapo nitalia basi zinaishia hapo.
Watu wanaamini sana juu yako baada ya kukutana na Diamond, kwa sababu ni ndoto ya kila msanii ambaye yuko mdogo, as long as ni mtu wa kawaida kukutana na Diamond amsaidie hivi na hivi. Hivyo unakutana na watu wangapi ambao ni wa kawaida tu baada ya kukutana na Diamond wanakufuata? Pengine kuambia changamoto zao vovote vile.
Ni wengi sana. Yaani napokea simu nyingi. Wakaka, binti. Nataka niwe kama wewe. Sasa anajua, yaani anajua kama ni mchicha mimi kupanda tumeota. Nataka niwe kama wewe. Sio kitu rahisi. Ni sawa za kuwa kama hivi lakini huwezi kuwa kama mimi. Utakuwa kivingine. Sasa ni simu nyingi sana, si nataka nije nifanye kazi kwako, si namba ni watu ambao wana kazi ya duka, si yaani inakuwa ni mambo mengi. Sasa sisemi kama nitaweza kuwa support kila mtu, maana siwezi mwenyewe, ndo bado najitafuta, ila natamani nikifika wakati, maana nataka niwe na kitu changu mimi ili niweze kusaidia watu wengine. Kwa kuwa ni simu nyingi sana zinazopigwa kwa mtu anaomba kazi.
Una sasa hivi ni brand wewe, afu watu wakifikia time hii hapa kuna sehemu waga wanajitafuta unajiweka kidogo. Wewe uko chimbo lako ni chimbo gani kwenye mahusiano? Kuna mtu alitokea mko hivi au bado unajitafuta?
Ila mna maswali ya mtego nyie. Kuna mtu hivi, sema sio kimahusiano, ila rafiki yangu. Rafiki yangu tu anashauri kwa vitu vingi, tunasapotiana kwa kila hatua. Hata kama nitakuwa sina kitu, najua mimi sio kama nafanya kazi benki nitakuwa kisiku na hela. Kwa hiyo nikikwama ananisupport hivyo.
Yeah, yuko vizuri. Kwa nisema mimi sitaki mtu fanya nini? Sitaki mserereko. Yaani nishawaambia kabla kwenye ile clip, kwa shonaga ile clip ni shuti chooni. Ile choo ya Mwananyamala. Unajua choo cha baa? Shaenda choo cha baa asubuhi. Basi sikufanya matembezi. Asubuhi saa 12 tafuta baa yoyote hivi nenda asubuhi kabla hajafanya usafi. Ndio nikashutia ile choo ya baa asubuhi. Nimeingia pale tu kidogo hivi nipata mafua. Ivan kidogo akate tamaa sishuti pale Ivan. Nikamwambia Ivan jitahidi tushuti ndugu yangu. Maana toka usiku saa 5 tunashuti pale. Hadi asubuhi saa 1 tuko hapo. Alafu tu from nowhere tu mtu anatokea yuko tu. Chimbo hivi atakateleze. Nikasema jamani, hivi mimi kwa mfano sasa nikija kuwa mtu fulani, nije kuwa star. Tupa nalika kwa hali kama hii. Maana Ivan kidogo akati asishuti Ivan pale. Lakini tu namshukuru sana director Ivan, ni director poa sana na anajua sana. Hata kuni direct, so yuko vizuri. Kwa hiyo namkubali sana Ivan, Mungu aendelee kumlinda.
Kwa hiyo hauko single. Una mtu lakini sio una yani wewe unamchukulia tu wa kukusindikiza, kukusaidia vitu fulani.
Rafiki yangu. Sasa kwani si hata aonekana
Ah, yani hapana, yani wa kimahusiano.
Kimahusiano. Kimahusiano nafikiria kama anaweza akawa hata na yeye mwenyewe.
Hujawahi kupata?
Ah, sijai kupata, ila nafikiria anaweza kawa ni yeye mwenyewe ambaye anasupport kwa kila kitu. Unajua unaangalia mtu anakusupport. Naweza nikamfikiria basi kama vipi nipoe hapo vipi fresh. Nyama tu.
Kwa unataka kusema kwamba baada ya Zuwena kuwa in town, kwa sababu bado uko top, tunafahamu hilo. Au amna aliyetokea Zuwena?
Yaani wakitokea ndo vile inakuwa ndo vile, sielewi. Naona mbona kama mambo yenyewe ndo yale yale.
Watu fulani hivi wenye gari zao kali zenye tinted kali wakamwona Zuwena kweli?
Si unitafutie wenye gari kali ndugu yangu.
Anyway, mwanaume wa kweli ambaye wewe unaweza kusema ukamuona tukasema huyu mwanaume ni wa kweli, naweza nikawa naye. Wewe unaweza ukamuona hivi ukamtambua akija au mpaka akufanyeni, unamtambua?
Yeah. Wewe unajua ambaye ni wa kweli kwanza. Unajua mwanaume akuahidi kitu anakutimizia kwa wakati. Afu aongeongei sana. Tok tok kunakuwa nyingi. Oh, unajua niende pale sijui nini nikachelewa kurudi. Yes, sipendi mtu wa hivyo. Yaani kwa Uswahili mwingi. Mimi Mswahili ni sawa lakini sipendi mambo ya uongo uongo. Yaani makona makona mengi. Kama kitu unacho, kama huu unasema da mimi hapa kitu fulani sina. Ndio tuangalie wiki ijayo nitakuwa nacho au baada ya mwezi nitakufanya kitu fulani. Lakini leo, kesho, kesho kutwa huo unakuwa ni uongo. Mtu wa kweli unajua haongei sana. Na ahadi zake anatimizaga kwa wakati anavyosema. Nadhani hata unakuwa unaweza kaelewa hicho kitu. Au wewe uko single? Kwa hiyo vitu kama hivyo.